Chipukizi vya mizeituni, mizeituni. Atabarikiwa amchaye Bwana. Atabarikiwa naye Bwana. Mke wako atakuwa kama mzabibu wenye kuzaa ndani ya nyumba yako. Watoto wako wataizunguka meza yako kama vichipukizi. Wataizunguka meza yako kama vichipukizi vya mizeituni.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 12. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka ya kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, lakini tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi Waliojifanya kuwa watoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana. Na tumaini letu, Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ndugu zangu, ni siku takatifu sana kwa wenzetu hawa walioko mbele yetu hapa. Ni siku nzuri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu leo amewajibu sala zao, sala walioomba miaka mingi iliyopita, na hata baada ya kutambua wakasema kwamba Mungu nijalie nipate mwanaume mwema atakayefunga naye ndoa, lakini sema naomba siku ya ndoa yangu iweze kufika. Mungu leo amewajibu, mpigie makofi Mwenyezi Mungu. Siku nzuri kabisa. Ndugu zangu, tumekuja hapa kutafakari neno la Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia linaloongelea kuhusu sakramenti takatifu ya ndoa, sakramenti ya mapendo. Lakini katika misa hii pia tutashuhudia ubatizo wa watoto wetu wawili, nao wanaingia kwenye Ukristo. Katika somo la kwanza tulilosikia, ndugu zangu, ni historia ya maasi ya Waisraeli. Nabii Ezekieli kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu anamtuma awaambie watu kwamba Mungu tangu unazaliwa amekuwa pamoja nawe tangu utoto wako ulivyozaliwa, unalialia hivyo hivyo, ukaoshwa vizuri, ukapendeza, ukapakwa mafuta. Kwamba hiyo ni historia ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaelezea Ezekieli kwa kinywa chake, Mungu amemtuma aeleze hivyo. Ninyi wanadamu na mimi nikiwemo, tangu unazaliwa Mungu alikujua, ukaoshwa, ukapendeza, na ikafika wakati fulani Mungu anasema ukaanza kupendeza kupendeza, ukavalishwa na viatu vya ngozi na vya kila aina, akakufanya uwe mtu kamili kabisa, macho yote mawili yapo. Kama ni mwanaume unaonekana kama ni mwanaume, kama ni mwanamke unaonekana kama ni mwanamke. Ndivyo anavyoeleza. Lakini baada ya kufanya upendeze namna hiyo, basi anasema mtu huyo huyo akayasahau yale mazuri Mwenyezi Mungu aliyomtendea, akaanza kutenda tofauti kadiri yeye alivyo. Basi kahaba akaanza kutumia uzuri wake au kutumia sifa Mwenyezi Mungu alizompatia katika mambo ambayo sio ya kimungu, na hivyo sasa akawa amemkwaza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa neno hilo kwamba mtu huyo sitamtupa kamwe, kwa sababu mimi mwenyewe niliweka ahadi, sio ahadi tena, agano. Niliweka agano na mwanadamu kwamba hata akifa atakuwa naishi. Na hivyo sakramenti ya kitubio huonesha kwamba Mwenyezi Mungu aliweka ahadi na sisi wa dhambi, kwamba licha ya udhaifu wetu, licha ya kutumia vibaya labda Mwenyezi Mungu alivyotuumba, basi utusamee katika maanguko yetu. Na kumbe katika ubaya wetu na katika kukengeuka kwetu, kutenda ambayo sio sawa na Mwenyezi Mungu, Mungu hajatuacha, yupo pamoja nasi. Kama yuko pamoja nasi, basi anatuomba, anatukumbusha kwamba yeye anatupenda sana. Na kumbe upendo huo, ndugu zangu, unaonesha kwamba kumbe na sisi yabidi tupendane. Agano Jibu zuri iliweka kwa Mwenyezi Mungu.
Line in.
Mwenyezi Mungu yeye aliweka agano na mwanadamu kwamba hatomwacha katika shida za binadamu zote. Mwenyezi Mungu hatomwacha katika maanguko yote ya kukosea, Mungu hatomwacha. Sasa tunakuja sasa kwenye sakramenti ya ndoa ambayo sasa hivi tumeshuhudia kwamba sakramenti ya ndoa hii, unapofunga ndoa, ndoa takatifu ambayo tunashuhudia leo, kwamba wao watapendana kama Kristo mwenyewe alivyowapenda watu wake. Somo la kwanza, katika shida na raha wataendelea kubaki pamoja, na katika shida na raha za mwanadamu Mwenyezi Mungu hakumwacha. Licha ya maanguko ya binadamu, Mwenyezi Mungu hakumwacha mpaka alipofia msalabani. Yesu Kristo alifia msalabani. Nanyi pia kwa agano hili hili la sakramenti ya ndoa yabidi mpendane zote za maisha yenu. Kumbe tunavaa picha mbili tofauti, picha ya Mungu na watu wake, somo la kwanza, lakini picha ya Yesu Kristo, ya ninyi wenyewe na mke wako. Kristo alipenda watu wake mpaka mwisho, nawe mwanaume unampenda mke wako, mke ndio hivyo mpaka mwisho. Hilo ndilo agano, kwamba hata kama kuna shida unavumilia, kwa sababu mliwekana agano kwa akili zenu timamu. Na hivyo Mwenyezi Mungu hakuachi. Kama una agano hilo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hakuachi mwanandoa mwenzako, Mungu hakuachi. Hivyo atakutengenezea njia ili uweze kupita, licha ya kwamba na shetani atakuja wavuruge, kwa kuwa mnaanza ukurasa mpya, ukurasa ambao hauna maandishi. Kwenye kamera unaona mpya ambao una maandishi, ukurasa huu ndio mnaoenda kuanza. Eti tumekaa wote miaka 30, Mariko anamwambia Bebe, wewe hivyo ni yaani hivyo, futa, anza ukurasa huu. Nasikia bwana nani, kuna chinja. Nasikia ukurasa mpya ndio tunapoanza. Mnapoandika hapa maisha yenu kuanzia leo. Mnapoanza maisha mapya, ndugu zangu, sio kwamba daima mtaandika vizuri tu siku zote. Iko sehemu mtaandika vibaya, mtakosea ninyi kwa ninyi, hata muda mwingine mtakosea Mwenyezi Mungu ninyi kwa ninyi. Lakini agano hilo ambalo uliweka siku ya leo, jikumbushe kwamba hata kama mtakosana, inabidi mvumiliane na kusameheana, kwa sababu mtapendana mpaka mwisho. Na hivyo kumbe Achileusi huyo Bertha ndiye mke wako, kumbe Mariko Kalilio Obioto Alibert Nyamwezi ndiye mke wako. Na hivyo upendo mnaoonyesha hapa duniani na mbinguni ni huo huo. Kwa kuwa somo la Injili tunasikia jinsi Mafarisayo wanavyoulizana, hivi ni halali kumwacha mke? Kuna dini fulani humu, dini fulani sema talaka inaruhusiwa. Hao bado wanafikia mambo ya Musa, mambo ya Kiyahudi, mambo ya Musa huko zamani, kwamba mke wako akikosea unampa talaka. Sisi hamna talaka. Sisi ni kupendana katika maisha yenu yote. Na Yesu Kristo anathibitisha kwamba Musa aliwaambia hivyo kwa sababu ya ugumu wa nini? Kwa mioyo yao, sio yetu, mioyo yao. Sio ugumu mioyo yao aliwaambia hivyo. Lakini Yesu anawaambia kwamba sasa ukishaamka sasa kutembea, usiangalie wapi nyuma. Huyu ndiye wa kwako milele yote. Sio wote waweza kufanyaje? Sio wote wawezao kupokea neno hili. Sio wote wawezao kupokea neno hili. Ninyi mliolala mwamke, hapa sio kwenu. Hapa hamna vitanda. Kimwani kama hamna kimwani mu. Hapa hamna godoro. Andika special iwa. Yote Yesu anawaambia sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale tu waliojaliwa. Naona sio wote waweza kulipokea neno hili la kufunga ndoa, bali tu waliofanyaje? Watu wengine hapa wameshafunga ndoa zao, mbona hata Sio wewe matowashi. Kuna matowashi wengine ambao wamezaliwa hivyo, yaani hawana uwezo wa kuoa. Matowashi wengine Yesu kwa Injili leo umesikia, wamezaliwa hivyo, wamezaliwa hivyo, hawezi kuoa. Basi chai chalia Yesu janda kwa hiyo sasa, ndugu zangu, wapo wengine amesema wamefanywa hivyo na wana nini? Wanadamu. Kwa mfano wale wanaitwaje? Watumwa. Watumwa walikuwa wanafanywa na mabosi na wakubwa wao ili wasiweze kuzaa, ili wafanye kazi kwa nguvu zao zote bila kuwazia mambo ambayo yatawafanya kuondoka kwenye kazi. Na kwa hivyo walikuwa ni watu wa kazi, kufanya kazi vya kutosha. Kama uamini, utaenda kuangalia labda ng'ombe, labda ng'ombe dume aliyasiwa, jinsi alivyo na nguvu kubwa na alivyo mnene. Hivyo na wenyewe walitumia hivyo, watu waliwaasi ili wasiweze kuoa, wafanye kazi kwa kutosha, watumwa hao, enza utumwa. Lakini kuna hapo wengine matowashi ambao ni walifanya wenyewe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na mapadri na watawa na watu wengine wote. Kwa hiyo ndugu zangu, katika makundi yote matatu hayo, wewe na mimi kuna sehemu upo, si ndio hivyo? Popote ulipo hapo, yabidi ujue kwamba una agano na Mwenyezi Mungu. Basi tuendelee kuwaombea hawa wanandoa ambao wenyewe hawakuzaliwa wenyewe, wanaingia kwenye maisha ya takatifu ya ndoa. Tuwaombee ndugu zangu, muendelee kumpenda Mwenyezi Mungu mpaka maisha yenu yote, na mjue kwamba lengo la ndoa ni kuzaa watoto, kuwalea vizuri watoto na ninyi wenyewe kupendana. Malengo matatu hayo, wenyewe kupendana, ninyi kwa ninyi, kuzaa watoto, na watoto na ninyi na watoto ya shida na raha na uvumilivu wote, mkiwa kwamba mmeamua kupendana, basi mvumilie yote ambayo yatakuja, mazuri au mema, kuvumiliana, kupendana. Na hivyo ili muweze kuyashinda yote hayo, mjikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana na wakazia mvae rozari, kama hujavaa rozari hata uinunue, na wakazia mvae rozari ili mjikabidhi kwa Mama Bikira Maria mama yetu. Kwa kusali rozari hiyo, Mungu atakusaidia na ndoa yako takatifu hiyo. Kumbe ukisali bila kuchoka, kujitoa na kupendana, basi mambo mengine mazito yatapungua katika maisha yenu ya ndoa. Itaonekana jambo la ajabu sana umefunga ndoa ndugu yangu, lakini kanisani huonekana kwa jambo la ajabu sana na la kulaani. Na hivyo tunaombea hiyo moto ambao umo ndani yenu tangu sasa udumu hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yenu. Nichague ndoa moja hapa niongelee kwa ufupi kabisa, ndoa ya Marko Taratibu, Marko Tabilio and Vera Nyamwiza. Waumini ndugu zangu, mnakumbuka mwaka jana iliyotuleta hapa, jongeni mbele hapa ambao wafunga ndoa siku hii ya leo. Okwendana kuchosha enda. Ndugu zangu wapenzi, nimefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Naomba tusikizane ndugu zangu, tusikize ndugu zangu, jitahidi muda kidogo tu, jitahidi tu kuongea, usiongee kama ni kawaida. Funga mdomo dakika moja. Kristo anayabariki sana mapendo haya Na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa takatifu. Na ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Achileusi na Bertha, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, ni kwa hiari yenu na ni kwa moyo radhi?
Ndio.
Amina.
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Waambie wageukiane, waambie wageukiane, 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 wageukiane.
Nanyi mshikane mikono kama tulivyofanya na kurudia, unafahamu kusema
Mimi Achileusi Mkama na kupokea wewe Bertha Asiimwe uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Bertha Asiimwe na kupokea wewe Achileusi Mkama uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Ndugu zangu, Bwana azibariki, mziunganishe pamoja mbele hivyo. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Muitikie amina. Bwana harusi tamvika pete bibi harusi. Pete la ukijike dogo ulibona rongere niwe wenka. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
umjweka sampora mpora, iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Bibi harusi Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi ndugu zangu, tuwaruhusu kwanza wenyewe wapongezane, halafu tufuatisha maombi. Basi mpongezane kwanza ninyi kwa ninyi, nyote kwa pamoja. Wanaambizana kwamba tumetoka mbali sana. Hongereni sana. Sawa kabisa. Kila mtu apate mkazi we imke mkono aje. Amwe mkono aje. Upate mkazi awe mke mkono. Mwimuke barebo. Mwimuke barebo. Basi tuwaombee sasa ndugu zetu hawa, ngeuke mniangalie huko altareni. Ndugu zangu, tusimame tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu, walee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa tutakuja kwa kuongeza hapa, ni kwa kuongeza tu, sio picha, na wakati huo itakuwa ni wakati wa sadaka. Basi mpande juu ngazi moja, muangalie waumini, msogee huko ili katikati, ili katikati wako na kwa.
Wengine tutafuata. Karibuni kwenye meza ya Bwana.
Ya ulinzi wako. Bwana awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana, awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Yeye aliyelipenda kanisa mpaka mwisho, awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana awajalie ninyi mlioungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha kwa dhaheri ya mbinguni. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Hongereni sana na asanteni sana. Basi tunawaalika kwa ajili ya kusaini vyeti vyao. Sasa wanakwaya, karibu kwa wimbo. Taimba mpaka mchoke.